Toka kwenye tumbo, toka kwenye viungo, toka kwenye kichwa, toka kwenye ufahamu, toka kwenye magoti, toka kwenye mifupa, kila misumari, kila uchawi, kila vyuma, kila wadudu, kila viumbe vya kishirikina, toka, toka, kila ilizi, kila ilizi, kila mafundo ya kichawi, toka, toka kwenye tumbo, toka kwenye viungo, toka kwenye mwili.
Come out of their stomachs. Come out of their stomachs. Come out of their heads. Come out of their understanding. Come out of their knees. Come out of their bones. Every vein, every witchcraft, every tumor, every insect, every unit of sorcery. Come out. Come out. Every charm, every charm, every knots of darkness, come out. Come out of their stomachs. Come out of their organs. Come out of their bodies.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Naamuru kila vitu vya giza, anza kutapikwa sasa, anza kutapikwa sasa, anza kutoka kwenye mwili, tapikwa kwa jina la Yesu.
I command things of darkness to start to be vomited now. Start to be vomited now. Start to come out of their bodies. Vomit in the name of Jesus.
Toka kwenye matumbo, toka kwenye kifua, toka kwenye mgongo, toka kwenye mabega, toka kwenye shingo, toka kwenye viungo, toka kwenye tumbo, toka kwenye figo, toka kwenye moyo.
Come out of their stomach. Come out of their chest. Come out of their back. Come out of their throat. Come out of their necks. Come out of their organs. Come out of their stomach. Come out of their Come out of their hearts.
Wanaotapika wasaidie. I command you out.
Na kuamuru toka.
I command you out.
Na kuamuru toka.
I command you out.
Na kuamuru toka.
Naomba mwasaidie wanaotapika. Kila uchawi unatoka, kila uganga unatoka, kila ushirikina unatoka, kila uvimbe unatoka.
Every witchcraft come out. Every sorcery is coming out. Every enchantment is coming out. Every tumor is coming out.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Naamuru kila majoka toka, kila viumbe vya giza toka, toka kwenye tumbo.
I command every serpent to come out. Every single come out of their stomachs.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono miwili juu.
Lift up your hands.
Popote pale ulipo, wasaidieni watu.
Wherever you are, lift up your hands.
Chukua mkono mmoja, weka mahali ulikuwa unaumwa.
Lift one hand. Take one and put it in a place you're sick.
Weka mkono mmoja mahali ulikuwa na shida, mahali ulikuwa na uvimbe, mahali ulikuwa na ulemavu, mahali una maumivu, mahali penye ugonjwa, weka mkono.
Put your own hand. In a place you had a problem. In a place you had a tumor. In a place you had infirmity. In a place you have pain. In a place of sickness. Put your hand.
Kama ni kiziwi, mwekea kwenye masikio. Kama ni kipofu, mwekea kwenye macho.
If you're blind, put it on your eyes.
Weka kwenye macho.
Put it on your eyes.
Kama ni kupooza, weka mkono mahali ulipooza.
If it is,
Yesu anakuponya sasa hivi kwa jina la Yesu aliye hai.
Jesus will heal you right now. In the name of the living Jesus, I release healing.
Ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kila aliyekuwa na ulemavu awe mzima sasa hivi.
Father, I pray in the name of Jesus. Whoever that had infirmity, may they be whole right now.
Kila aliyekuwa amefungwa awe huru sasa hivi kwa jina la Yesu.
Whoever that was bound, may they set be free. In the name of Jesus, they receive healing.
Apokee uponyaji, apokee uzima, apokee uponyaji, apokee muujiza kwa jina la Yesu Kristo.
May they receive wholeness. May they receive healing. May they receive miracles. In the name of Jesus Christ.
Asante Mungu kwa mkono wako ulionyosha kutenda ishara na miujiza, uponyaji na maajabu kwa jina lako, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, aliye mtumishi wako mwaminifu.
Thank you, God, for your mighty hand to perform signs and wonders, healing and miracles in your name. In the name of the living Jesus. In the name of the living Jesus. That is your servant.
Asante Mungu kwa uponyaji, kwa maajabu, kwa ishara na miujiza.
Thank you, God, for healing, for miracles, signs and wonders.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji, uwe mzima sasa hivi.
Receive healing. Be whole right now.
Kiuchumi funguka, afya pokea uponyaji, moyo pokea uponyaji, mgongo pokea uponyaji, kifua pokea uponyaji, miguu pokea uponyaji, mikono pokea uponyaji, mgongo pokea uzima.
Financially, be delivered. Health, receive healing. Heart, receive healing. Back, receive healing. Chest, receive healing. Legs, receive healing. Hands, receive healing. Backbone, receive healing.
Kuanzia sasa, sekunde hii uwe mzima, kuanzia utosi mpaka unyayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
From this moment, from this second, be whole. From the crown of head to the sole of the feet. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Kila uliyekuwa mgonjwa na kila uliyekuwa mlemavu umepona sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Whoever that was sick and whoever that had infirmity, you're healed now. In the name of Jesus Christ.
Na kila ambaye ulikuwa huwezi kusimama, ulikuwa na magongo, ulikuwa unatumia baskeli, ulikuwa unajiburuta au uliletwa umebebwa, sasa umepona.
And everyone that was unable to stand, you had crutches, you are using a bicycle, you would pull yourself, or you came carried. Now you're healed.
Sasa unaweza kusimama.
Now you can stand.
Simama pale ulipo. Wewe ambaye ulikuwa huwezi kusimama, inua magongo yako juu.
Stand wherever you are. If you are unable to stand.
Nini kimetokea?
Muujiza hapa. Baba Huyu anasema alikuwa anasumbuliwa na ganzi upande mmoja na alikuwa hawezi kutembea kwa miaka 20 bila kutumia hii fimbo.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi sasa hivi anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa tangu mwezi wa 3 mwaka huu alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Kabisa.
Kabisa mtume, na sasa hivi baada ya maombi amenyanyua magongo na
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Binti kwa miezi 3 alikuwa hawezi kutembea bila kushikiliwa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Lakini mara baada ya maombi anatembea mwenyewe.
Inua mikono juu, pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama kwa mwaka mzima alikuwa anatumia hii fimbo.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima, lakini leo mara baada ya maombi anakuta yale maumivu yameisha na ameanza kuchukua hatua.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Hallelujah. Nani mtenda miujiza?
Kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa kwa miaka zaidi ya miwili.
Miaka zaidi ya miwili.
Ndiyo mtume.
Ndio.
Alikuwa na uvimbe tumboni.
Yuko wapi?
Kushoto kwako mtume.
Ndio.
Alikuwa na uvimbe tumboni kwa zaidi ya miaka 2.
Alikuwa na uvimbe tumboni.
Ndiyo mtume.
Kwa miaka 2.
Ndio.
Ndio.
Akaambiwa Jumatatu aende akafanyia operation.
Jumatatu
aende akafanyia operation.
Alitakiwa akafanyia operation.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Kilichotokea baada ya maombi hapa na pasa ile
tumboni.
Tafuta.
Hakuna.
Walikuwa kupasua Jumatatu.
Jumatatu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Huyu mama hapa kwa muda wa miaka 7 alikuwa na uvimbe tumboni pia.
Miaka 7.
Miaka 7 mtume.
Yuko wapi?
Huyu hapa mbele yako mtume.
Ndio.
Baada ya maombi sasa hivi hapa ameshapona na uvimbe haupo tena.
Pigia Yesu makofi. Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Hapa tumboni.
Kwa miaka 7.
Ndio.
Tafuta vizuri.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Baba, uwe na amani, umepona. In Jesus name. In Jesus name. Barikiwe. Umefunguliwa. Umefunguliwa. Wewe ulikuwa na uvimbe sehemu gani?
Hapa afu ameniambia eti uzazi umeharibika, siwezi kupata mtoto.
Mama, niangalie mimi, wamekwambia mimi na unatakiwa usikie mimi nakwambia nini. Sawa? Umenisikia? Usilie kwa aliyokuambia. Sikiliza ninachokwambia. Ulikuwa na uvimbe sehemu gani?
Sehemu ya hapa.
Tafuta vizuri.
Hamna.
Sasa alikwambia una uvimbe, uvimbe upo tena?
Hamna.
Sasa kwa nini unalia kwa sababu aliyokuambia mengine? Sawa sawa. Niangalia, unataka nini?
Nataka watoto.
Wangapi?
Wawili mapacha, ndio.
Mapacha. Inua mkono wako juu. Kila roho chafu zinakuachia. Unaona? Utaki azae. Unaona? Kwa nini utaki azae?
Sitaki, sitaki, sitaki.
Kwa nini?
Sitaki azae. Tumemwambia mganga hataki.
Awe mganga?
Ndio.
Yaani huyu awe mganga?
Ndio.
Na sura nzuri hii.
Ndio.
Mapepo hayana adabu. Sasa huyu aanze kupiga matunguli. Haya, sasa leo mnaondoka. Mnaondoka. Mnataka awe mganga?
Ndio, nataka awe mganga.
Sasa anafunguliwa na atakuwa mtumishi wa Mungu. Sasa achia maisha yake. Toa mkono wako. Kila roho ya uganga out.
Demons will let loose of your
Ukafanikiwe. Mume una?
Ndio naye.
Mume wako alikubali uwe mganga?
Hapana, 10 sasa hataki, ndio tumekimbilia kwa watumishi wa Mungu.
Alikuwa hataki. Ndio mmekimbilia hapa. Yuko wapi mume wako?
Yuko nyumbani ananiangalia.
Anakuangalia sasa hivi.
Ndio.
Mwambie hani nakupenda.
Hani nakupenda.
Utazaa.
Utazaa.
Mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha. Nenda tayari.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa miaka 12 alikuwa hawezi kutembea.
Miaka 12.
Ndio mtume, na ametoka nyuma baada ya maombi anatembea mwenyewe.
Miaka 12.
Miaka 12.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama kwa miaka 2 alikuwa hawezi kutembea kabisa bila hii fimbo.
Bila fimbo.
Ndio, na ametokea mwisho uwanja.
Aha.
Baada tu ya maombi amenyanyua fimbo juu na anatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama. Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi. Tenda miujiza. Na wewe unapokea saa hii. Umeshafunguliwa kwa jina la Yesu. Simama.
In Jesus name stand.
Haraka, 1, 2, 3, simama. Nataka nikutamkie. Tamka haya nataka kukuambia. Acha kulia sasa.
Stop crying now.
Kulia kwako hakukusaidii, kusikia kwako ninachokwambia ndio ushindi wako.
Your crying will not help you. Is your victory.
Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Sema nimepona.
Say, I'm healed.
Sema tena.
Say, I am healed.
Nimefunguliwa.
I am delivered.
Siwezi kuteseka tena.
I will not be troubled again.
Yesu ameniweka huru.
Jesus set me free.
Yesu ameniponya. Yesu amenibariki.
Jesus has healed me. Jesus has blessed me.
Sitateseka tena.
I will not be troubled again.
Sitalia tena.
I will not cry again.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Baba, naachilia baraka na kibali.
I release blessings and favor.
Itika amen. Nenda ukafanikiwe.
Go.